Una kipi unaweza ukanihadisia? Swali, maoni, changamoto, yani
Yaani changamoto
au una changamoto yoyote?
pale niliumwa nani sana magoti, nilikuwa hata nikichuchumaa nashindwa kunyanyuka, hata kama kuoga au kukojoa, lakini ilibidi nitumie na dawa ya kikohozi
Mm, mm,
ya kizungu
mm,
Ampiclox, kitu kama hicho. Ehe. Kwa hiyo hiyo hali iliisha.
Amoxicillin
Sema tu hivi vya kutetemeka hivi kama unavyoona, na moyo unapiga.
ile kikohozi bado unacho cha kubanja,
Yaani niseme kimepona, kwa sababu kilikuwa kinauma, sasa hivi nakohoa naona kwamba, lakini nani, kwa sababu antibiotic nayo ukiitumia zaidi ya siku 5 sio vizuri. Kisha nani hizo zilizokuwa vinaniuma hicho, na ila moyo bado bado na kutetemeka. Alafu nikiwa kama ni kuna kitu labda nimeshtuka kidogo, kama kasira kidogo labda hapo sasa ndo
natetemeka zaidi.
Lakini maumivu yale hamna, yako kwa mbali.
mm,
Labda nikikunja hivi, lakini sio kama pale mwanzo.
mm. Sasa unaweza ukanipa tofauti ili niweze kujua tofauti ambayo wewe unaipata, yani wakati hujaanza dawa hadi sasa, unaweza ukanipa tofauti niweze kujua umetoka hatua fulani umeenda hatua fulani kuliko.
Yaani tofauti tuseme iliyopo,
Mm,
hata ukiniangalia pia lensi ya mwili, sababu pamoja na kuwa na mama yule mdogo wangu anatengeneza lishe kama ya mtoto, maziwa na nifidi, unaona hata wewe kwamba nina tofauti ukiniangalia kiuso.
mm, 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 mm,
Sema hii tofauti ya mkono bado bado kutetemeka, lakini naona mimi naendelea vizuri.
mm,
Ila mimi nafikiri, ngoja niliseme hili jasho, lakini nafikiri jasho ni kwa sababu ya dawa hizo za moto zina flash ugonjwa na kukojoa.
mm, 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 mm. Mi nakufahamu kwa sababu aliyokuleta ni mtu ambaye namfahamu, na ulivyokuja nilikuona vizuri.
Ndio. Ila kakichwa ndo nakasikia sikia kwa mbali.
Mm. Unakaa na mgonjwa maki kila siku unakuja na mwingine. Sasa sijui unakaa naye maki, sije nikauliza
Huyu ni mke mwenza,
Mimi mke
maswali,
hamna shida, huyu ni mke mwenzangu, ni mdogo wangu kabisa.
mwenzangu haina shida.
mnakaa pamoja,
Yule binti
Hatukai pamoja, sema tu kwa sababu amesema anakuja huko ndo nikaja.
mnakaa mbali?
na yeye mwenyewe anaweza akahitaji labda hawezi kujua.
Nimekuja na binti yangu,
Binti yuko kule sebuleni
lakini haina shida, kwa pamoja.
na mdogo wake. Sasa nimeona akuone naye akusalimie umjue, ni mtu wa familia.
Mm.